Karibu Tuzo Online.
Karibu sana, kama bado huja subscribe nikumbushe kusubscribe. Maeneo ya Pweza hapa bichi tumekutana na yeye, ni mmoja ya watu ambao ukiona taarifa kwake basi taarifa hiyo inakuwa ina undani na ukweli kwa asilimia kubwa sana. Khalid Chukuchuku, mwandishi wa habari ambaye yeye ndo alituletea zile za mlete mzungu, huyu alikuwa wa kwanza. Eh bwana, kwema?
Poa, mambo.
Umekuwa unazichokoa chokoa wapi hizi?
Hilo swali kidogo limekuwa gumu, lakini tunapambana. Unajua kama umekubali kuwalisha wateja wako, basi inabidi usilale, utafute habari, utafute marafiki wengi wakupe taarifa. So far kazi imeonekana na kipindi hiki cha usajili watu walikuwa wanaenjoy kupitia page yangu. Kwa hiyo sio kazi rahisi na tunajitahidi sana kupambana kuona wapi tutafikia. Unaona Fabrizio amekuwa maarufu duniani kwa sababu ya kublack story kubwa za usajili. Labda Tanzania tulikuwa tunakosa watu wa hivyo, kwa vijana tunajaribu kutengeneza hiyo legacy, labda siku moja na sisi tutakuwa mafabrizio wa Tanzania.
Nilikuwa nakuona unapasha pasha hapa, uko vizuri?
Unajua Mike kuiongea kila siku inahitaji uwe na pumzi eh? Yani mwandishi wa habari, mchambuzi, mtu wowote ambaye anadili na mic huwa anatakiwa awe na pumzi, kwa sababu muda mwingi atakuwa anatumia kuongea. Kwa mara nyingi huwa anakimbia beach kwa ajili ya kujiweka vizuri.
Chukuchuku, tuanze kuzungumzia Simba na Yanga. Ratiba za kafu zimetoka, lakini tumetoka kushuhudia siku ya Mwananchi, tukaja tukashuhudia Simba Day. Kwanza siku ipi ambayo wewe uliona imefana?
Unajua haya matukio ya Simba Day, Yanga Day, haya ni matukio ambayo kwa asilimia labda 80 au 70 tunapenda kuwa na kupata matukio ambayo yatakaa kwenye akili za watu, matukio kama vile burudani na vitu vingine, lakini pia football ni sehemu ya yale matukio. Football unaweza kuweka kama asilimia 20, lakini asilimia kubwa ni burudani na matukio ambayo yatakaa kwenye mindset za watu kwa muda mrefu. So far ukiangalia matukio mawili utakuwa mnafiki kama utasema Yanga wamefanikiwa kuliko Simba. Hapana, Simba walifanikiwa kwa asilimia 100 kuliko Yanga kutokana na muundo mzima wa shughuli ambayo ilivyokuwa imepangwa.
Burudani zilikuwa nyingi sana, na pengine wengi wanasema sababu Yanga waliweka kiwango kikubwa cha kiingilio, lakini tukiacha mbali mambo ya viingilio kutojaza uwanja, ule tu mtiririko wa matukio surprise, Simba walikuwa vizuri zaidi.
Of course Simba walikuwa vizuri kuanzia tukio la kwanza mpaka tukio la mwisho la football, kwa maana ya kile ambacho kiliendelea kwenye pitch, kwa sababu wao walianza vizuri kwenye matukio na bahati nzuri wakaweza kupata matokeo ya bao mbili. Kwa hiyo unasema Simba wamefanikiwa kwa asilimia 100 kwa maana ya matukio, lakini pia kwa maana ya pitch kuamua mchezo Simba pia waliweza kupata matokeo, lakini Yanga kwenye matukio hawakuwa na organization nzuri, lakini pia kwenye pitch labda tuseme kwenye matukio walikuwa hawajajipanga kwa asilimia 100, lakini bahati mbaya hata kwenye pitch pia ikaenda kwa hukumu wakapoteza mchezo kwa bao mbili.
Lakini kwenye Simba Day Ahmed Ally amekuwa akizungumzwa sana namna ambavyo alifanya utambulisho, mlete bwana Simba.
Unajua tusiwe wanafiki. Kinapotokea kitu mtu unatakiwa umsifie mtu, basi hutakiwi kuwa mnafiki. Kwenye swala la kufanya announcement ya players, aje anaishi dunia yake, hii haina unafiki. Aje ameshafanya beta akiwa Simba kwenye swala la announcement, lakini pia ameenda Yanga, tumeona kile ambacho anakifanya. Kwa hiyo sio mbaya. Ahmed ndo ameanza tukio lake la kwanza kubwa. Kama nilivyosema, haya matukio yanahitaji energy, uwe na energy muda mrefu. Kuna mtu anaitwa Dakota De La Vida ambaye mara nyingi huwa ana host matukio ya zile wiki ya wananchi kilele. Angalia ile punch yake kuanzia anaanza mpaka anamaliza tukio, anaonekana ana energy. Kwa hiyo Ahmed ndo kwanza ameanza na nadhani next time atatengeneza hiyo energy kwa ajili ya kufanya vizuri, lakini kwenye swala la kutambulisha wachezaji nadhani Haji Manara anaishi dunia yake peke yake.
Na wengi huwa wamzungumzi sana Dakota, lakini amekuwa ni mtu ambaye ana support hata Haji Manara akimaliza utambulisho ile kuitikia kulikuwa kunaleta radha fulani nzuri sana.
Ya, kulikuwa kuna ka chemistry ambacho kalikuwa kamejitengeneza kati ya Dakota De La Vida, Maulidi Kitenge, Zembwela pamoja na Haji alivyoingia. Kwa hiyo sio kitu ambacho kimetokea mwaka huu. Hata mwaka nyuma pia tuliona Dakota alifanya kile ambacho amekifanya mara amefanya vizuri na pia ile chemistry ilikuwa imejenga, lakini kwa Simba so far wakufanya vibaya. Nadhani sehemu ambao wanatakiwa warekebishe next time kwenye Kuangalia mtu gani anaweza akafaa kufanya announcement ya wachezaji. Kwa Ahmed hakufanya vibaya sana wala kufanya vizuri sana, lakini ni kitu ambacho alitakiwa akifanyia mazoezi mara nyingi ili awe bora.
Pengine kufanya vizuri na vibaya kwa Ahmed kunalinganishwa kutokana na kile ambacho amekwisha kifanya Haji Manara.
Na yes, inawezekana Haji Manara amesha set standard, watu wanaamini kwenye hiki kitu Haji ndo anakiweza. Tumekiona alivyokuwa yuko Simba, kuna huwa anafanya utambulisho with supplies. Kwa mfano nakumbuka alivyokuwa Simba, ilitokea moment Chama alikuwa amepanda on stage akamvalisha viatu. Yaani kuna matukio huwa yanakuja kichwani kwake haraka kwa ubunifu wake, kitu kinakuwa kinaonyesha. Mfano tukio lingine ambalo lilikuwa limevutia pia, unakumbuka Morrison kipindi yuko Simba na this time pia, lakini pia angalia namna ambavyo amemtambulisha mtu kama Aziz Ki. Yaani kuna katesti fulani hivi anako Haji kanamfanya aonekane mtu tofauti kidogo.